Na mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya wadau ambao wamekuja kulizungumzia swala zima la Diamond kuzungumza yale ambayo aliyoyazungumza siku ya juzi. Sasa huyu hapa si mwingine bali ni Abi Kubanga. Abi Kubanga bwana amekuja huyu tunafahamu kwamba ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize Konde Boy, na Abi Kubanga this time around bwana amekuja kumchana Diamond kwamba kile alichokifanya ni makosa kwa namna moja au nyingine, haikupendeza kutumia kauli chafu za kejeli akiwa kama mtu ambaye amepata umaarufu, ilipaswa atumie kauli njema kidogo kwenye upande wa kuwaelekeza vijana kwamba wafanye kazi, lakini sio kwa maneno yale ambayo aliyatumia. Bora angetumia inspiration kwa ajili ya kuwahimiza vijana wajikwamue kimaisha. So Abi Kubanga bwana amelizungumzia hilo swala, na hapa bwana nataka usikilize kile ambacho amekisema moja kwa moja, ye mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kauli ya fanyeni kazi ndio kitu ambacho kinaongelewa sana sasa hivi, na kinaongelewa kwa nini? Watu wanaumia, watu imewauma. Unawaambiaje watu wafanye kazi bro? Kazi ziko wapi? Hizo kazi umewapa? Umeshanaelewa? Mtu anafanya kazi kiwandani kwa analipwa 8,000 kwa siku bro, 8,000 kwa siku. Hebu niambie, huyo mtu anafanya kazi miaka mingapi ili aweze kuwa na maendeleo makubwa? Umeshanaelewa? Haiwezekani bro, kuna vitu vingine vinatia uchungu sana. Unavyoambia watu wafanye kazi, watu wanapigika bro. Mtu kwenye hiyo 8,000 bado anachukua 500 anaweka bando na view ngoma zako bro. Ndio hiyo unaambia tufanyeni kazi. Nakumbuka hata Mheshimiwa Magufuli aliongeaga hicho kitu, lakini yeye aliongea tuchape kazi, tufanye kazi. Alijijumuisha naye mwenyewe, kwa sababu anajua sio kitu kizuri kumwambia mtu fanya kazi, tufanyeni kazi, afu unatukana juu bro. Watu wanafanya kazi bro, watu wanapambana bro, umeshaelewa? Ila wanapambania vitu vingine viwe rahisi ili watu wengine waweze.
Ya, so hayo ni maneno ya Abi Kubanga kufuatia ile kauli ambayo Diamond Platnumz aliitoa suala la kuhimiza watu wafanye kazi. Lakini hakuishia hapo, Abi Kubanga alikuja tena na video nyingine akiwa anazungumzia the same thing.
Unajua mpaka sasa hivi naifikiria kauli ya Dipos na mwenzake Sadala ya kuambia watu wafanye kazi. Najiuliza, hawa familia zao walivyozaliwa wamezikuta zina utajiri? Kauli unajua mpaka sasa hivi naifikiria kauli ya Dipos na mwenzake Sadala ya kuambia watu wafanye kazi. Najiuliza, hawa familia zao walivyozaliwa wamezikuta zina utajiri? Na kama wamezikuta maskini, wajiulize zilikuwa hazifanyi kazi? Kwa sababu watu kuwa maskini haimaanishi kuwa hawafanyi kazi. Watu wanafanya kazi, lakini vipato havikizi mahitaji. Umeshaelewa? Sasa nyinyi kama mmefanya hivyo kwa lengo la kukataa show za chama, nitawaelewa, kwa sababu chama kiwezi kuwa kinawaalika watu ambao mnatukanwa mitandaoni, hamupendwi na raia, na dhumuni la chama kualika watu ambao wanapendwa ili kukomvisi watu waje kumsikiliza mheshimiwa. Umeshanielewa? Otherwise kama nyinyi mmefanya hivyo kwamba hamtaki zile show za chama, nitawaelewa. Na sio show za chama tu, hata hizo kwenye kampuni tofauti tofauti ambazo mmeingia kama maambasada, wanaangalia sasa hivi kwamba mbona watu wanatukanwa sana, mbona hawapendwi na wananchi, watawapeaje ubalozi? Umeshanielewa? Kwa hiyo mlichokifanya mmekosea sana. Otherwise kama familia zenu za kitajiri sawa, lakini kama familia zenu ni za kulala hoi kama za kwetu sisi, maanake ulichokiongea ni kitu kibaya sana.
Yeah, so hicho ni kitu pia ambacho Abi Kubanga amekuja kuzungumza kufuatia kile ambacho kilikuwa kimehappen. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Diamond maneno ambayo alikuwa ameyatoa kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaboa na vimewaumiza watu wengi sana. So kutokana na hiyo issue ambayo Abi Kubanga amekuja kuizungumzia ni kwamba wadau mbalimbali bwana kupitia mitandao ya kijamii wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Javu Hussein anasema kwamba bwana, mimi kaka nimefanya kazi kampuni fulani hivi Jogoo pale jijini Dar es Salaam, kitengo cha Meta per day masaa 8 unapewa shilingi 8,000 na hicho kitengo ndio hela nyingi kuliko vitengo vyote. Kitengo cha mwisho ni plastiki na white dent ambapo wanapewa shilingi 3,500 kwa siku. Hivi unajua shida tulizozipitia? Halafu pia vile vile anakwambia kwamba fanya kazi, yeye akienda pale hata wiki hatoboi kwa muhindi.
Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mdau mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana huyo ndugu yetu Diamond Platnumz lazima aone sisi hatufanye kazi kwa kuwa hatuuzi ngada. Kwa yeye anavyo, kama yeye anavyofanya na kuharibu vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Huyo Ommy Dimpoz tumsamehe, maana kazi zake nyingi tunazijua, hata tunamkabidhi tu kwa Mungu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo pia. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, na bado unamuita bro, hujui kama kuna watu wanateseka huko viwandani kwa mwezi wanakula 200,000 na watu pia vile vile wanapiga kazi ngumu, ila maslahi ni madogo. Kama mfano ni kwamba ingekuwa kama mifano mizuri ingekuwa na wao pia wangenufaika zaidi, wasingelipwa 7,000 au 8,000 kwa siku. Ukiwa juu unamdharau wa chini kwa unavyomuona mvivu na kumuona mvivu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli ulichokisema ni kweli kabisa, watu wanajituma wanafanya kazi, lakini kazi hazina maslahi. Lakini pia ukipata mshahara mdogo huo huo makato takriban mara nne mara tano, na unajikuta unabaki na hela ya nauli tu. Kifupi ni kwamba watu wanafanya kazi kwa ajili ya kupata nauli, jinsi ambavyo mchakato ulivyo. Kuna mdau hapa anasema kwamba kazi zipo, watu wanafanya, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanafanya kazi ili mradi tu wapate nauli ya kwenda kazini. Mambo hayo. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna peji kibao zimekuja kuripoti hiki ambacho Abikubanga amekisema. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana, shabiki wa msanii Harmonize Abikubanga amemjibu Diamond Platnumz na kumchana ukweli kuhusiana na kauli yake ya kudai kwamba vijana waache kulaumu wafanye kazi. Ambapo hapa pia comment zimejitokeza. Kuna mtu anasema bwana, kwa nini mnakomaa sana na kauli ya Diamond? Mbona kama ni wivu tu ndio unaowasumbua? Kwani wangapi wanakoseaga? Mbona huaga hamkeshi nao kama Diamond mlivyomkomalia. Kuna baadhi ya watu wanaona kama vile haijakaa sawa, huenda labda Diamond naye pia ameteleza tu, lakini watu kumshikilia bango hivi siku nenda rudi ni jambo ambalo linashangaza kidogo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ameteleza, kwa nini wamemkomalia? Maoni kiukweli ni mengi sana, nikisema kwamba nisome comment zote tunaweza tusimalize sasa hivi ikachukua hata masaa 2, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Abikubanga kufuatia kauli ya Diamond Platnumz, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.